Tumepata neema ya mvua. Huenda mwakani hali yetu ikawa nzuri sana. Basi naomba muhamasishe vijana hawa wanaochunga mifugo. Nimeanza kupata manunguniko kwamba watu wanaanza kulishia mifugo mashambani. Sitaki kusikia habari ya mfugaji kupeleka ng'ombe kwenye shamba la mkulima. Sawa? Nataka watu hawa waheshimiane, si ndio? Mkulima sana anamtegemea mfugaji, na mfugaji anamtegemea nani? Kwa hiyo wote tunafanyaje? Tunategemeana, si ndio? Nadhani ule utamaduni wa kwetu wa zamani wa kula nyama na maziwa na damu siku hizi haupo, si ndio? Sasa hivi unakula ugali maziwa. Sasa utakapoenda kulishia mifugo mashambani, huo ugali utaupata wapi? Si mbaya sana. Kwa hiyo nataka hilo swala nisisikie, na nikija kusikia mtu kaingiza mifugo makusudi kwenye shamba la mtu, sio tu utamlipa yule uliyemlishia, lakini pia utafanyiwa tathmini na afisa mifugo na afisa kilimo, utailipa pia na kodi ya halmashauri ambayo umeipoteza wapi pale. Hayo ni maagizo yalishatolewa na ngazi ya wilaya, mkurugenzi na mkuu wa wilaya, na mimi nimesisitiza hapa ili tujue wote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Diwani, hayo ndio yalikuwa ya kwangu.